254.
Kenya. Mara ya mwisho kumsikia mwanadada TanashaDonna ameachia kazi yake ya kimuziki ilikuwa ni single inaitwa Calypso ambayo amemshirikisha rapper Khaligraph Jones pamoja na producer Motif Didon. Hii ni single ambayo ilitoka mwishoni mwa mwaka 2020. Tangu mwaka huu 2021 uingie, hajaachia kazi yake zaidi ya kusikika kwenye kazi ya msanii Bahati. Single inaitwa One and Only ambayo till now ina wiki 3 na inafanya vizuri. Sasa producer Motif Didon ameweza kuthibitisha ujio wa Collabo kati ya TanashaDonna pamoja na Reekado Banks. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimuonesha Motif Didon akiwa pamoja na TanashaDonna pamoja na Reekado Banks, then akaweka uthibitisho ya kuwa tayari kazi imeshatengenezwa. Hii inakuwa si mara ya kwanza kumsikia Reekado Banks akishirikiana na wasanii kutokea Afrika Mashariki. Amewahi kufanya kazi na Mbosso kwenye single inaitwa Shilingi alishirikishwa. Amewahi kufanya kazi na Vanessa Mdee miaka ya nyuma, single inaitwa Move alimshirikisha Vanessa Mdee. Lakini pia kuna kazi ambayo imeweza kutoka hivi majuzi kutokea kwa Otile Brown, single inaitwa Angela. Hii ni kazi ambayo ameweza kushirikishwa. Kwa TanashaDonna hii inakuwa ni kazi yake nyingine ya kimataifa kubwa kwa kuifanya baada ya ile ya Gere aliyoifanya na Diamond.
254.
Kenya. Niliwahi kukupatia story kuhusiana na Lupita Nyong'o kuja na movie, animation movie ya kitabu chake cha Sulwe baada ya kitabu chake kufanya vizuri sana sehemu mbalimbali duniani. Sasa Lupita Nyong'o pia ameweza kutangaza kwamba siku ya leo atakuwa live na mwanadada Akothee kupitia Instagram na atakuwa na mazungumzo mbalimbali kuhusiana na kitabu hicho pamoja na masuala mengine ya kiburudani. Get Level some Magic kati ya Lupita Nyong'o mwigizaji na Akothee kutokea nchini Kenya. Kwa sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Akothee utaona kuna baadhi ya picha ambazo amekuwa akiweka akipromote kitabu cha Sulwe, huku akiomba na kusisitiza watu waweze kupata nakala zao na kuwapatia watoto wao ili kuweza kujenga confidence.
254.
Kenya. Nilikupatia story kuhusiana na mwanadada ambaye aliweza kujizuilia umaarufu kupitia mitandao ya kijamii kutokea nchini Kenya, mwanadada Shakila, kuhusiana na kumwattack msanii Jux kutokea nchini Tanzania baada ya kumkana kwenye baadhi ya interviews ambazo alikuwa akifanyiwa pale nchini Kenya. Mwanadada huyu pia kipindi cha nyuma mwaka 2020 alidai kuwa aliwahi kutoka kimapenzi na mchezaji wa mpira wa miguu Victor Wanyama. Though baadaye Victor Wanyama alitangaza kwamba atamsue na baadaye Shakila akaomba msamaha, lakini Victor Wanyama kwenye interview ambayo ameweza kufanyiwa na Mboji TV amethibitisha kwamba bado hajamalizana mwanadada huyu na kuwa kuna hatua za kisheria bado anazichukua kuhakikisha mwanadada huyu anaacha tabia ya kutumia majina ya watu maarufu kama sehemu ya kutengeneza tension na kukaa katika engo ya kutafuta umaarufu. Victor Wanyama ameweza kusema kwamba ambacho alikifanya Shakila kipindi kile kudai kwamba ametembea naye hakina ukweli wowote na kwamba yeye amefanya kazi kwa bidii kupitia mpira kuhakikisha analitengeneza jina lake kwa kipindi kirefu sana, hivyo atalilinda. Na sasa bado kuna hatua zingine za kisheria ambazo anazifanya kuhakikisha mwanadada huyu anachukuliwa hatua zaidi. Hajaishia hapo, amesema kwamba atafanya hivyo kwa ajili ya kulinda jina lake na jina la familia yake, na kwa sasa hatozungumza tena kwani timu yake tayari inalifanyia kazi hilo. Hizi ni story tatu kubwa ambazo zimeweza kuchukua nafasi kutokea nchini Kenya with me, Jan Man, Jacob Medekzedek.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medikzedek.